Saa 5 usiku ataenda kupika ama ataenda kutinywa?
Unajua saa 5 tuseme ametoka kwa kiosk saa 5. Sawa? Aende apikie familia, hiyo ni saa 6. Hai, haizi toka kiosk saa 5 bro.
Wewe usikii mzee.
Cheki, si wanatoka saa 5, si tunaona wanatoka saa 5.
Bwanake usikii na yeye ni mzee wa mjei. Anakuwa amechoka usikii.
Oh, ah. Mzee, atakuma atakuja konge moja hazime.
Eh, atakuja bonge moja azime.
Director tuwekee kamera.
Ai, adhani hata alikuwa
Ama tuko on.
Endeleeni. Mko on 1 2 rolling.
Okay, tunajitanga the media Mezalias. Fuck!
Rudi.
Hey bro, you now you fucked up.
Amesema aje?
Kwani sisi ni
Mezaya what?
Hebu rudi.
Aziza.
Ah, si ni akina nani sasa? Sisi we tumejitambua, sisi ni noise makers.
Rudi.
Sisi ni ma noise makers bro.
Sisi tunapiganga kelele, noisemakers, si Mezaya.
Eh, Mezaya tena.
So kazi.
Hiyo na inakaa deep.
Mezaya ni Aziza Hash bwana.
Eh, hiyo nayo ilikuwa hiyo
Na tunakutambua Aziza by the way. Aziza tunakutambua but sisi ni noisemakers.
si ni noise makers bana.
Bana.
Eh,
Ututambue vile tunakutambua.
Bana,
bana unaona hadi unajiconfuse mwenyewe.
Bana.
Hey, my lord.
Eh, huyo mzee
Kwani unakuwa umemcrushia?
Lakini Aziza huko mrembo ule dem sheki.
Napenda hiyo nini, hiyo kuongea yake hiyo anaongea oh, welcome. Kuna venye
Welcome to this show, my name is
introduction
akona ka bass
Aziza Hash.
yake bana.
fulani lakini ka soprano.
Bana. Alafu ndio ushaiona kasura kake, alafu tena nikafupi, unaona?
Yeah, kalaini.
Sasa nikale kadem kanaweza kubondea, alafu kako na base, alafu nika cute.
Akalaini
Man.
Unaona kale?
Kana kupigia kelele nasikia hiyo ni kwani ni BN.
kuna mahali kuna point.
Bana.
Unanipigia kelele na shangaa ni BN anaimba.
Yaani unaniimbia tu, yani you're soothing. You're soothing into
Yaani amejam lakini hauna kitu ya kufanya. Juu ni
Bana.
hawezi.
cute.
Hapo kikagonga labda sahau.
Hadi
Next time nikukaambia pole.
Manze.
Ushaigonga msee hadi inabidi umerudi hapo kwake. Akiwa live sorry sikuwa nadai. Juu yenyewe mtoto ni mrembo bwana.
yenyewe mtoto ni mrembo.
Mtoto ni
Hiyo nayo inakuwa
Mtoto ni mrembo.
mrembo.
imekuweza. Hiyo inakuweza tu.
Mastude wamefunga shule, mastude wako home, wako holiday August.
Mtoto ni mrembo. Man
Eh, bana, wameishia home.
wako August holiday.
Na hii season mna Chicago, hii season sijui mbona, hebu sikia, sijui mbona wastude wakifunga shule nikaa kutu yenyu huwa inapanda.
Sasa hii ndio season.
Bana, usikie hata kuna kenye nilikuwa nimekategea kwanza.
Unajua mi nimenote.
Ama mna
Watu wamefungwa defilement.
Mi nimenote. Mi nimenote.
defilement.
Mi nimenote. Nimenote why?
Why?
Because hakuna siku shule inafungangwa msimu wa joto.
Ai, ni wabaridi.
Ya, inakuwa ni
Kila wakati bro. Kila wakati.
ni msimu wa baridi.
Msimu wa baridi bro.
Manze juu April ni bado ni msimu wa
Bado kuna kuwaga na baridi bro. August baridi.
December ni festive.
December festive season, kila mtu ako on, kila mtu ako kutu bwana.
Ni festive season. Ah, wanafaa basi wa change wakati wa nini shule kufungwa.
Bana, wabadilishe hizi.
Gava ijue.
Unaona hii system ya education inafaa ichenjiwe yote.
Yote.
Wako wanafunga January.
Bana na December.
Wanafungua December. Eh.
Afu na katikati ya
Aje si bado watapatikana tu December bado.
Hapana, wanafungua shule, wanaenda shule December. Wanakaa hapo kama mwezi wanafungua shule tuseme August. Unaona? Wamefungua shule wamesema ako katam ka miezi 3, August, September, October. Haya, wafunge November.
November hiyo yote.
Hapo kuna kwa kumetulia.
December sharp.
Unaona? December. December bro, watoto wako shule.
Eh, hapana, haiwezi make sense.
Jo.
Hiyo haiwezi endanisha na hiyo bro.
Ah, unajua tuna try.
Lakini si bado wakuje tu, tunagonga tu bora tusijulikane.
Siku ya Christmas tunawapelekea
Cheki.
Bana.
chakula shule.
Better tu tugonge na tusijulikane basi.
Na ukijulikana miaka
Na ukijulikana je?
Ah, hapo kwa kujulikana acheni kuimake it sound like aje.
35.
Wewe si unacheza kiwewe.
Bro, unaweza cheza kiwe but bro, unajua siku hizi hadi wa mama ni mafala sana. Wana set hadi watoi wao. Inaweza kuwa set up bro. So unafaa ukiendea
Eh, sasa hapo kwa setup
Kama mimi niko na mwali wangu fulani, alikuwanga ameona mdemu.
student. Unakuanga tu na mabeste honi honi honi.
honi tu. Hakuna kitu ingine.
Ni sisi tu, ni sisi tu.
Ama ni sisi tu.
Ama ni ngoa tu tunapenda kuongelelea sana.
Ah, ama huyu mzee anapenda kuongea hizo story hatu change. Hatubadiliki sisi bro.
Maana tubadiliki student
Hatubadiliki.
Sasa
msiwaibie.
Wewe.
hadi hamjasikiza story.
Haya tunasikiza basi kama
Beste alidu.
Haya, huyu mwali wangu alikuwaga sasa ni point ya mdemu anaweza kuwa amekuja tu kukaribia. Kukaribia tu live. As in amekuja tu kwa kama mtego. Unaona? Sasa mwali wangu alikuwa ana date mdemu.
Sasa lakini huyu mdem ni ile design her family walikuwaga wako down tu sana, unacheki. So like hawaizi cater for everyone. Alikuwaga watoto 12.
Ai.
Ona watu maskini tuache kuzaa hivyo.
Ati 12.
Watu maskini tusizae hivyo bana.
Kwani anakuwa anazaa double double.
Man, alikuwa anataka kufence na watoto.
Watoto 12. Ba
Lakini hao ni wengi. 12. Hapana bro, ati aje.
Bro.
Ah, 12 ni wengi. Wewe ni maskini unapata 12.
Enyewe hao wanaweza kuwa ni mapost wa kufence wewe.
Cheki bro, unajua sijuagi nini inaendaga hivi na ni dunia iko hivi. Una pesa lakini unapata watoto wengi, but ukiwa na pesa unapata mtu kidi mmoja ama wawili.
Eh, ati mtoto mmoja.
Ah, sauski maskini wanatolea stress hapo.
Badala ikuwe vice versa. Oh, nginyo.
Nginyo.
But juu wako idle. By the way, unajua matajiri wakuongea idle. Maskini ndio wako idle, so kazi yao inakuanga ku dinyana.
Matajiri wa kuangia hivi. Maskini ayuski maskini akifika kwa nyumba hata atake.
Procreation.
Yeah, procreation.
Eh, maskini wanakuwa wameembrace hiyo kitu.
But ni vizuri wanajaza nchi.
Yaani maskini mnapenda procreation yani.
Ni idleness. Ni idleness.
Maskini.
Lakini hata wewe unazaa watoto 12 kwani wewe ni panya? Aje.
Lakini kwani wewe ni dogi pia wewe?
Ah, unajua maybe unaweza zaa wengi ukiwa na ile mentality ya tujaze dunia.
Wewe.
Mimi
Kujaza dunia ni una hela na ude mdenge.
naonanga wanakuwaga wameiweka kama asset.
Oh, investment.
Oh, investment.
Hii ni investment bro, watoto 12.
Ah, umekaa
Ah, lazima mmoja ataniomosha.
Moja.
Lazima ataniomosha.
1 to 12 moja na wakivuta bangi wote.
Sasa.
Anatokomea wote wanakuwa vichwa mbaya.
Wakuwe vichwa mbaya itakuwaje?
Anaanza kusema oh God, hawa watoto ulinipea.
Ni mateso tu na ndio wanaitafuta.
Bao, heri wawili wavute bangi utaweza kuwa handle. Lakini 12, unajua basi wewe unajua maisha yao ni God. So ukisema ati mmoja atakuwa pastor, wewe ni unajua, si wewe unajua.
Anakaa kama hebu imagine ule mtu ule kijana mwenye alikuwa anasumbua shosho yake. Wakumbuka hiyo story?
Eh bana.
Bana.
Hebu imagine sasa umezaa watoto wote wanakaa hivyo. Ati kijana anakuja anaambia shosho yake, "Ah, mimi
Wanakaa hivyo.
Man.
nitakutairisha mimi."
Man.
Nini?
Hiyo ni mbaya, hiyo ni mbaya. Unaona hadi unaona cheki, unaona another thing.
Hebu imagine sasa 12 wakikwambia hivyo bro.
Sile hujasikia hiyo stuff. Inatembea huku online kila mahali.
Hujapata hiyo stuff? Wewe maneno yako ni ngumu.
Anyways guys, thank you for watching.
Media noisemakers.
Tuonane next time bro. Tuonane next time.
Mwasi utatuua, utatuua. Nyi mtabadilisha mabeshte.
Bana, mimi nawaambia vitu ziko.